Karibu tena. Leo niko pande fulani, sasa nikamkuta kijana mmoja kwenye gari, kuna vitu kama hivi unavyoviona. Kuna mashine ya welding hapo, kuna mashine nyingine ina copper bar, kuna mashine nyingine. Sasa mimi kama technical person nikawa na maswali, nikasema je, kijana huyu ataweza kunijibu maswali? Rafiki yangu, habari yako?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Mambo poa brother.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Paul Charles Kadashi.
Paul Charles Kadazi. Jina Kadachi, jina zuri sana.
Kadashi.
Paul, unashughulika na nini wewe?
Mimi nashughulika na mambo ya welding.
Mambo ya welding.
Ndio.
Sasa hapa kuna vitu ambavyo vinanichanganya mimi.
Sawa sawa.
Kuna mashine ya welding hiyo ambazo za kisasa.
Ndio. Sawa sawa.
Mbele yake kuna mashine nyingine ambayo ina copper wire na imekuwa combine na mipira.
Sawa sawa. Sawa
Pembeni yake kuna mtungi wa gesi.
sawa.
Nini kinachofanyika hapa?
Hapa kinachofanyika, hii mashine kwanza, hii ni 2 in 1.
2 in 1.
2 in 1 inachoma arc welding, inachoma na MIG.
Okay.
Hii ni feeder.
Na migi. Hii ni feeder.
Na huu hapa ni mkono wake. Ina maana connection zote zinatoka huku zinapita zinakuja huku.
Okay. Okay, ina tofauti gani kati ya welding mashine za kawaida na hii?
Mashine ya kawaida arc nyingine unakuta ni single tu, ina maana inatumia electrode za kawaida stick tu. Ina maana ukitaka kuchange itumie upande wa MIG haiwezi.
Media haiwezi.
Lakini ni 2 in 1.
Kwani electrode zile za kawaida huwa tunaziona zinatoa kama poda fulani na moshi moshi.
Inaweza
Nini kinachofanyika pale?
Pale kinachofanyika, electrode za kawaida kwanza zina gamba ambalo linaitwa iron powder. Ile iron powder kazi yake ni ku protect welding, it takes space kufukuza hewa ya kawaida ambayo ni oxygen.
Okay. Okay.
Ila hii moja kwa moja ina mtungi wake wa CO2. Hii CO2 ina maana inafukuza hewa ya kawaida badala ya iron powder, ina maana ndio maana kuna hiyo CO2 ni gesi safi.
Okay.
Ina maana yenyewe kazi yake ni kufukuza oxygen, welding ina take space.
Okay. Asante sana. Una experience ya miaka mingapi kwenye kazi hii?
Kwenye hizi fani za mambo ya welding na experience ya muda mrefu sana, miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Sasa unawaambiaje vijana ambao ni wengi unawakuta wapo vijiweni katika workshop nyingine, unawaambiaje vijana jinsi ya kuweza kutoka na kupata kazi katika makampuni makubwa kama ambayo uko wewe?
Yaani cha msingi tu ni kwamba kimawazo wasiishie pale, yani wafunguke zaidi kutaka kujua vitu kama hivi. Na maana hizi welding yani zinalipa sana, zina faida. Na maana sio hii tu, kuna TIG welding. Unaona TIG welding yenyewe inatumika sana kwenye mambo ya pipe.
Mambo ya pipe.
Unaona hapo bado inatakiwa wajue na aina ya vyuma, tabia za vyuma, kuna cast iron, kuna stainless steel, kuna aluminium. Unaona ukishavijua vitu kama hivi hapo, ina maana unapokutana na chuma, sio kila chuma tu labda unatumia stick hii, inabidi utambue na hiyo
Sasa hivi unafanya kazi kampuni gani?
JC gear.
JC.
Yeah.
Asante sana rafiki yangu.
Sawa.